Mimi nilianzisha pale Dar es Salaam kuwasikiliza wananchi. Baada ya kufanya ziara nikagundua wananchi wengi wanaumizwa kwa sababu hawajui sheria. Kuna kesi hapa imeamliwa, mwanasheria wetu kaifanya kazi kubwa sana. Kuna mtu kauza kiwanja chake mara mbili, kauza mwaka 2019, kauza mwaka 2023. Alivyomuhoji pale akakiri alipokea hela milioni 25. Biashara ilikuwa ni ya milioni 26, akalipwa milioni 25 keshi. Na mkataba hausemi ya kwamba milioni 1 iliyobaki utailipa lini. Miaka 4 baadaye yule bwana akaamua kuliuza lile eneo kwa mtu mwingine. Na yule mtu akamuuliza, mbona unataka kuuza eneo langu? Akasema nakudai milioni 1. Kweli unauza ili milioni 1? Eh, hii hapa milioni 1 ninayo. Akamlipa na hiyo milioni 1. Na akapokea. Bado tena akaendelea kuuza upande wa pili. Nikasema umeingia kwenye anga za Makonda, tutaelewana tu. Nilisema siku ile kwenye swala la haki ni mara 10 nikarudi nyumbani nikalea watoto wangu watatu kuliko kukaa kwenye kiti cha watu wanalia, wananyanyasika, hawana haki, na mimi nachekelea tu pale naitwa mkuu wa mkoa. Haina faida. Haina nini? Kutetea haki za watu. Eti kwa sababu hawahongi, hawana hela ya kutoa rushwa. Kwa sababu hawana ndugu. Mimi sikutumwa hiyo kazi. Nikamwambia mwanasheria, unasemaje? Akasema kwa kweli hapa huyu mtu kakiuka na kajipatia mali kwa njia nini? Nikasema kamata, sukuma ndani. Jana kaja hapa, nafikiri ametoka, amekabidhi na ile eneo. Mwenye ardhi yake ikapata haki yake. Kwa kama huku kwenye huu mkoa kuna tapeli anajiandaa kufanya utapeli, namuomba ahame. Nikimkamata kwenye 18 zangu sitajali wewe ni nani. Ili mradi sheria, taratibu na kanuni zinazompatia kila mtu haki yake zinafanya kazi yake. Kazi yetu sisi kama viongozi ni kusimamia tu. Tusiposimamia tutakwama. Kwa naombeni ndugu zangu wananchi, muelewe ya kwamba kwenye hili jambo tuko serious.